Bwana Spika, twaheshimu uamuzi wa koti, lakini hapa hatukubaliani nao. Hatukubaliani nao kwa sababu gani? Kwa sababu mwanzo sisi kama Jubilee Party, sisi tulikuwa tushaenda, hatuko kwa Azimio. Ukiangalia mawaziri wale tuko nao sahihi, wale walopeleka hii mambo kotini, Mheshimiwa Wandayi, Mheshimiwa Waziri Mbadi, sahihi wako kwa hii serikali, wao ni mawaziri. Kwani hawa majaji walikuwa hawaoni? Hawaoni kwamba mambo yamepita na mambo yameendelea? Kwani walikuwa wanaishi Kenya gani? Sasa huku ni kuleta taharuki, na sisi hatuna haja ya taharuki. Hii serikali imepitia changamoto kubwa, changamoto nyingi. Kwa hivyo tunaomba tafadhali watupatie nafasi tuendelee. Na hili jambo lako Spika, mimi naona kama wewe, yani nashangaa kitu kama katiba haikusema, imenyamaza, yamaanisha inaruhusiwa, so haina haja kuwalenga maspika wawili hawa. Katiba iko, ifuatwe katiba. Katiba haikukataza. Kwa hivyo kwa vile haikukataza inamaanisha ni sawa ukue hapo kama spika. Bwana Spika, mimi naona mlengwa ni wewe, na labda utuambie ukweli. Hatujui umefanya nini huko, ulikanyaga waya au kuna history gani huko. Naona kama ni mlengwa wewe, umelengwa hapo. Na sisi tuwaona haya mambo ni kama kumwambia bibi na bwana wameoana, sasa uwaambie nyinyi kwa hamruhusiwi legally kuoana. Watu washazaa, watu wamependana. Si tumeshikana kama broad base hiyo broad base. Sasa ya nini shida zote hizi?